Wa Jux anateseka sana mwanangu. Jux mimi kuna siku nilimpigia simu video call, kakaa peke yake chumbani analia Jux. Jux akavua shati, Jux kakonda humu. Yaani kama mwanamke zombi anamnyonya damu hivi. Ananyonya damu na ngozi na uloto. Kwa Jux anateseka nyinyi.
Hatari.
Jux. Jux anafulishwa kule. Wala si unajua na mila na desturi asubuhi ukiamka asubuhi kabla hujafanya chochote unakuwa unambeba mke wako, mkwe wake na wakwe zako unabeba mgongoni hivi.
Unabeba mgongoni.
Nusu saa ndio Jux anachofanyishwa, kwa Jux anakona, Jux ananyeseka.
Mambo ya kimila.
Mambo ya kimila. Jux anateseka, Jux anafulishwa kwa anafanyishwa kazi. Asemi tu.
Lakini anapitia mazito.
Katika nchi za kuoa Afrika sio Nigeria brother.
Nigeria.
Nigeria usisubutu kuoa. Bora wa Kenya, Kenya kidogo kukulia. Bora hata Kenya huko. Lakini Nigeria usisubutu. Wewe niambie mtazamo gani ashakuwa Nigeria? Wakati Nigeria mara nyingi ndio watu wasindano tunataka mapopo. Nigeria nyingi wana sasa Jux atakafanya vice versa na litofeli.
Bongo hapo unakutaga wa Nigeria kibora ndio mao wapopo wapo.
Wapopo wapo.
Lakini bongo hiyo ya
Kwanza wa Nigeria, mademu wa Nigeria wanataka kufanya na mapenzi muda wote masaa 24, wewe unaweza wapi? Lazima ukonde.
Hata ungekuwa wewe mkali utoboi.
Ah, mimi natoboa, mimi si mambo yangu. Kwa Jux anakonda kwa vingi. Jux sio mtu wa mambo ya mapenzi. Jux kashazoea na kimoja, ana relax. Lakini kile anaamshwa na Priscilla. What are you doing? I need again. Kwa Jux anakonda kwa vingi, anakonda kwa raha, anakonda kwa raha. Mambo kufanya mapenzi unajua kila muda kazi. Kwa hiyo Nigeria wanapenda Nigeria na chao ni hivi. Ukimpata mwanamke wa Kinigeria anataka umpelekee moto tu. Mpelekee moto. Sasa Nigeria tu kama sisi tunawezea. Lakini Jux hajazoea mambo hayo, Jux kidogo anaridhika.
Kalizika.
Kwa ndio hivyo. Kwa uloto.
Kampeni imeanzishwa bwana Free Jux.
Free Jux.
Watu wanataka kijana arudi.
Arudi. Jux sasa akipata mwanamke, yani anaona kama Vanessa Mtanzania mwenzake, Vanessa ana kidogo tu nimezika. Dakika 3, dakika 2. Sasa Nigeria anataka dakika 40.
Nigeria.
Nigeria ile.
Watu wakasema ndugu yetu hata kulishwa vizuri halishi bwana.
Ah, halishi. Jux anatumika sana. Piga simu, piga simu navuta njoo huko.
Kumbe kuna siku ulikuwa unaongea naye kabisa live.
Video call, ah, mimi naongea naye Jux mwanangu, naongea naye video call kabisa. Mbona mkali mwanangu. Sio kwa Nigeria, ambia kwa nini huko mwanangu ananitesa? Vipi? Mpaka anafanya mapenzi kama punda, anafanyishwa mapenzi Mungu asubuhi, mchana na jioni.
Moyoni unasema, wewe moyoni unasema ningekuwa mimi mkali.
Ambia kweli, ambia kila ni kila tu. Mimi nasema da Jux vaa chukua simu yangu Jux. Kwa hiyo Kwa hiyo ndio watu wengine mapenzi starehe, lakini mapenzi yakizidi sana kipengele, Jux anakonda yule pale.
Nigeuke niwe mimi.
Kila akiingia jimu, anaingia jimu asubuhi, mchana anafanya mapenzi, nguvu ya jimu tena inatoka.
Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuona Jux na Priscilla wale wameachana, hata wewe kumbe una
Ah, mimi sitamani, mimi natamani yani pale Priscilla ndo anamfundisha Jux wanaume. Jux kama ana barabara lips, huo ndo wanaume ni nguvu za kiume. Kazi, kaza. Jux kaza. Free ya nini? Kazi.
Kwa sababu unapeleke moto una
Ah, peleka. Peleka moto kweli kweli. Fanya mazoezi, push up sana sana. Akija hapa tumpe vumbi la Kongo tu ndo aondoke nalo. Hivyo.
Inabidi sasa hivi akija afungashie.
Ah, afungashie bwana nenda.
Gunia zima la.
Ah.
Jux kama inashindikana kwa sababu hii
Au kama mimi afanya hata super sub niingie. Niingie kama Selemani Mwalimu. Gomez.
Gomez.
Mkali Gomez. Inawezekana.
Sasa kama unatua Nigeria.
Baada ya kukonda mimi nanenepa, basi anakonda naanza kushangaa. Mkali kaenda kufanya revenge.
Hatari.
Kalipiza kisasi.
Kuna kipindi Jux alikuwa mtu wa gym gym sana pia kama wewe.
Gym Nigeria, Gym Nigeria.
Kwa jinsi ambavyo unamuona. Unaona ni kweli kidali kimekata.
Wewe umuone mwanangu akonda Jux. Uloto yani ile sio kama maisha magumu, wana maisha mazuri. Uloto. Wewe kufa. Wewe dula.
Yaani sio kwamba hali kama watu
Wewe wangadula makabila wale. Si ana hela yule kicheki ya nini? Wewe dula hela asubuhi mapenzi, jioni mapenzi, siku mapenzi, dula makabila. Chagui jinsia yule. Ngadula makabila msikia.
Mwili unapata saa ngapi?
Mwili unapata saa ngapi rutuba? Rutuba sio rutuba mnaita. Saa ngapi?
Kwa hiyo sio kwamba Jux eti hali kama watu wanavyosema halishwi vizuri.
Anakula kile chakula kinapitiliza.
Hakikai.
Hakikai. Sikaa chazi unamwonaje? Chakula kikai. Lakini kama mwanangu kidogo na mwanamke wako mmoja anajua una mambo mengi siko. Wewe mwanangu.
Ah, mimi sina mambo mengi.
Ila kuna watu mwanangu, achana nao. Na kwa mtu ambaye anafanya mapenzi muda mrefu akananipa, hakunaga, hakunaga brother. Hata mimi na wanawake na washaurigi. Hakuna wanaume ambao sio waaminifu kama wanaume wembamba. Chungao. Yaani kama wanawake.
Wanaume wembamba sio waaminifu.
Oya, katika dunia hii wanaume wembamba sisi sio waaminifu hata kidogo. Sisi mambo mengi. Umkute mwanaume mwembamba mweusi ana mwanamke mmoja. Wewe. Nani kakwambia?
Bana nikakwambia. Mwanaume mwembamba alafu mweusi.
Kama mwanamke mweupe ana mwanaume mmoja.
Au kama mwanamke mlevi awe na mwanaume mmoja. Jishikilie.
Ukiona mwanamke anapiga glasi mbili tatu
Ukiona mwanaume analewa basi baba hawezi kuwa peke yake. Kwanza akilewa tu.
Mkali.
Tuna mimi sina kwambia. Mimi ndio mademu walevi wanawaga mademu zangu kwa marafiki zangu. Napewa bure watu kwenye mahusiano. Tekniki hizo nakupa. Demu mlevi asiwe demu wako, tu rafiki yako.
Rafiki yako.
Utapewa wewe bila hata mahusiano.
Kuna siku unabarikiwa tu alafu kesho kila mtu anaendelea na yake.
Bila mahusiano. Imeisha hiyo. Ah.
Kwa Jux kakutana na moto ambao sio vitu vyake.
Jux baada ya kupeleka moto anapelekewa moto yeye na Priscilla. Anatanuliwa miguu. Wewe unamwonaje Priscilla?
Hatari.
Demu akiwa mweusi ana kishepu kidogo, wanakuwa wanapenda mapenzi, hawachoki hao.
Mwembamba fulani nini, hana mwili sana.
Huo muda wote uko fungate, muda wote uko saba za honeymoon.
Hatari.
Priscilla noma lenzi zake, mimi sinamjua Priscilla yule. Shendaga na jeshi kutana naye mara moja, yule hatari yule. Yule kama depu. Yule kama nani yule wa Yanga mwenye bichi yule anakimbiza nani anakimbiza muda wote yule.
Kama depu.
Yao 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 kwasi.
Yao yao kwasi. Hatari.
Ndio Priscilla muda wote anapeleka moto tu mbele
Kwa inabidi Jux atokezee kama Selemani Mwalimu.
yani mbele mbele yao. Sasa pale ogopa sana tu sasa bwana wanawake Nigeria na mimi na desturi zao bwana, inabidi nikupe na mdogo wangu nyongeza.
Yeah.
Jux anarudi hapa amekonda.
Hatari.
Kwa hivyo wanaangaa.
Lakini umeona kweli, ukaona ndugu yetu kweli kakonda
Free Jux, free Jux, free Jux.
Jux.
Yeah.
Kuna namna na wewe unatamani sasa inakuogopesha kwenye kumuoa mwanamke wako huyo.
Ah, mimi napenda, yaani siogopeshi. Mimi nafurahi, yani Priscilla anapompelekea moto Jux mimi nafurahi. Kwa sababu Jux inabidi akaze. Jux jua kuponya kaza kaza, Jux jua mpole. Anapiga tizi. Jux mimi nampenda kwenye tizi anapiga tizi.
Anapiga tizi.
Jux wangu anapiga tizi ya Zura, Zura gym kwa anapiga tizi kweli kweli. Kipiga mademo yake ya kawaida tu, ta kupiga kimoja. Yaani Jux mtu wake anagusa, anagusa analala, gusa achia. Lakini Priscilla gusa anakung'ang'ania achii.
Anang'ang'ania.
Unajua?
Jux kidali choka kimekata.
Ah! Kimepungua. Oh, hakuna mwanaume anafanya mapenzi akawa na mwili, hakuna brother, hakuna mapenzi anakondesha.
Hakuna. Na mfano tunauona kwa Dulla Makabila.
Ah, Dulla Makabila, Diamond. Wewe angalia, nakuonyesha, wewe angalia.
Dulla Makabila Diamond.
Ukitaka kujua wanaume wengi hawana nguvu za kiume, ni miili yao ndio kama wewe, unajua nguvu za kiume hauna. Wewe nguvu za kiume adimu.
Mkali unajua.
Ila kuna mtu mwembamba, huyo akikaa hivi akipanda anapanda kweli. Sababu ulote unatokea huko, hakuna mtu mnene mwenye nguvu za kiume, hakuna brother, hakuna.
Hakuna mtu mnene mwenye lakini ukiwa mnene tu lazima uwe na kasoro.
Uwe na kasoro, kasumba.
Kasumba.
Lakini watu wembamba sasa tumekaa huko juu. Nguvu za kiume ni zina, yani noma.
Yaani Chazi anapata hela lakini kakauka.
Penda mademu wewe chazi mwanangu. Ogopa sana. Nakupa wewe ndugu yangu. Yeah.
Mkali, tumezungumza sana kuhusu Jux na Priscilla bwana. Asubuhi tu leo nikaona Love Bite, Lavalava bwana katutisha tena na ndinga baada ya wiki kadhaa hivi kuposti mjengo ambao alisema ni nyumba ambayo amewakabidhi wazazi wake, anaita Mama Bite Gang. Nikaona comment kwanza ya Hanscana anasema kwa hiyo ndugu yetu unaishi kwenye mjengo wa mama, unaishi na bi mkubwa. Maana wiki mbili tu tuliambiwa mjengo wa bi mkubwa.
Ah, ndo ninachokisema, wasanii wa kibongo, unajua mtu kama Lavalava, mi mwanangu, sikufichi bwana, siku Lavalava mwanangu nampigaga simu sometime.
Leo gari iko pale kwa
Lakini sana naona kama ananichosha, ananichosha kwa sababu gani? Huyu ana kipaji Lavalava. Unajua Lavalava ana kipaji, tukizungumza ile pure talent ya waimbaji, unajua Lavalava ana kipaji, mimi nakwambia kweli. Yaani Lavalava ana kipaji kabisa, ni kipaji ile 20 for 30. Lavalava ana hani sheikh. Yaani akiimba by Buddha hapo sheikh ana hani, yani unasikia salad.
Anahani
Yaani Lavalava yule ni mtu ambaye anaweza akatongoza demu wa Mombasa bila hata kumtongoza, nyimbo zake tu.
nyimbo zake.
Anaweza akatongoza demu wa Kiarabu, yani ana kitu. Lavalava imbi cover, namba sasa mwanangu. Haya, katoka Wasafi, tunajua katoka Wasafi. Basi sasa umetoka Wasafi, fanya vitu basi maajabu kama Mbosso, muone Mbosso anavyofanya. Sasa unatoka ndugu yangu tena unatuaminisha, ulianza vizuri, utupia katika mayachi. Tulikula bata saa.
Pati nini?
Tukapata mademu, tukaona mademu ya shape, tuliwashuhudia mademu. Umeona? Mwenyewe nashukuru Mungu nilipata demu. Kwa hilo nashukuru kwa Lavalava. Yachi kwa nilipata demu.
Ile eti unamshukuru sana.
Nashukuru. Baada ya basi nikaja bampa tu bampa ngoma kadilei mwaka mzima. Ah, huyu mwenzetu vipi? Kazi hamna. Kaja tena na nyumba kabisa, nyumba haya. Mziki ufanya nyumba ya ile sijui bilioni 5 sijui unapata wapi? Lavalava ndugu na Juma Lokole.
Eti una ndugu na Juma Lokole.
Hatukuelewi. Ushanisoma. Ah, saa nyumba kuna mtu nyumba anakusimamia. Ah, nyumba sasa cha nyumba mpa mama tunashukuru, mama mpa mama. Baraka tunashukuru. Toa ngoma basi. Watu gari la milioni 150, milioni 200, milioni 300. Unapata wapi Lavalava? Tukukague mwili mzima. Mbona tukuelewi?
Naomba tukuelewe.
Toa ngoma Lavalava, toa ngoma.
Muziki hufanyi show, hufanyi.
Mziki ufanye show, fanya yani upopo tukuelewi. Instagram post zote umefuta.
Mtu anakupa dili gani? Hilo anapata wapi?
Mara nyumba mara gari.
Mara nyumba, toa ngoma. Yaani mimi nazungumza hivi, kuna watu wengine watakwambia tu bwana mwanangu noma mwana, ngoma, oh ngile gari lako noma, oh nyumba. Mwisho wa siku sasa mimi nimechunguza katika ile post ya gari, nimechunguza gari yenyewe kaposti kwa mama yake pale. Lakini Lavalava yake hana geti tuseme. Maka Lavalava yake hana geti sasa. Ile nyumba kanunua gari kapata pale kwenye nyumba ya mama yake. Ah, nyumba ya mama yake yenyewe umeiona? Kampa tangu amkabidhi nyumba mama yake sio wazazi wake, inafika mwezi. Lakini ukiangalia nyumba hata haitumiki, haina hata mapazia. Sijui umeona? Wewe chunguza, nenda kachunguza ile video. Utaona gari imepaki pale, nyumba iko vile vile.
Haina mapazia.
Haina mapazia. Kuna nyumba ambayo unajua sasa hiyo nyumba anaishi hata kwa nyumba kwa wakati kiasi gani mtu akisha tunajua sasa anaishi wapi. Ile hata watu hawaishi. Sasa kiki za kipumbavu.
Yaani hata ufanye usafi gani lakini mtu akifika akiona anajua.
Ukiona aliposiki moja kwa nyumba kisa nyumba moja ukiona sasa hii nyumba inatumika ile. Lakini nyumba hata haitumiki. Kwa hiyo baki nyumba ambayo kuna mtu kakaa tu tajiri ndio anamweka mjini ambaye mwanangu utakufanya kiki fanya hapa. Sasa Lavalava toa ngoma. Kwa mimi naona kuna gepo yake pale. Sasa hivi anaambia sasa hivi anashindanishwa Mbosso na Marioo. Wakati ibidi Mbosso shoto Mbosso na Lavalava tu kutoka Wasafi. Mbosso huwa Mbosso Lavalava Marioo. Kuna nafasi yake pale penetrate. Sijui niko sawa kwa Kiingereza.
Penetrate kama Selemani Mwalimu.
Ingia kama Selemani Mwalimu. Nyota Selemani Mwalimu afu ingia kama Zoa Zoa hapa. Penya. Lakini mwanangu Unatukuja kama Dumbia.
Unakuja kama Dumbia.
Mtu anakuamini Dumbia na mtoto wa boko serious Lavalava. Ueleweki yani ueleweki Lavalava. Mimi naongea kama mchungu mimi mwanangu ujue. Mimi ni mtu ambaye na support anachokifanya Lavalava, lakini bila atatoa mziki, achana na mambo ya kiki ya kisingizio. Achana na kiki za kipumbavu, kiki shapitwa na wakati.
Achana na makiki.
Achana na kiki Lavalava.
Anasema ukiona mpaka ndugu yako mwanao anakuambia kweli.
Ujue ndo nakubali. Mimi mwanangu namkubali. Sija kama atanichukia shauri yake. Yule Bunju Boy, Bunju Boy tunajuana. Yule madrasa mimi nenda madrasa anipokea, unajua anifundisha madrasa alif. Alif tateni an alif kisrateni in alif zumatan un an in u. Ananifundisha Lavalava. Kwa hiyo nazungumza kwa uchungu kule haki sio Islam lazima sema kweli, yani Kiarabu naongea sheki nakuja tu. Sasa mimi nitapandisha walimu. Yote Lavalava mwanangu.
Alifu nataka kufundisha.
Alif B T C J H K D D L D S N Shin S D T D I N ananifutisha anafuta Lavalava. Watu hawajui yeye shehe wetu shehe Lavalava.
Lakini leo
Lakini leo hii mwanangu aeleweke eti toa ngoma, nafasi ipo, utakuja kujutia. Mimi nikaanza kuimba Lavalava, mimi kama kuimba ningie ujue, mimi na ni kweli ujue. Anapotea Lavalava kwenye muziki. Nafasi atumie hii.
Au akawe mwalimu wa madrasa tu tujue sasa.
Kesho na kesho kutwa Tanzania bwana ipo Kenya kama Aslay ndio nini maana yake? Wakati nafasi anayo. Kuna watu kuponoma kama kina Aslay kuwepo, kuna watu kuponoma kama kina Rich Mavoko, utamzia Rich Mavoko Messi wa muziki. Lakini sasa tuna chaka tu chaka anashirikiana na Bob Junior. Miogo kwa miogo, nyumba kwa nyumba. Sasa hivi ningempigia simu hata Bob Junior, oh njoni hapa na 200,000, njoni nipige show nyumbani hapa.
Wanakuja
Wanakuja wote wawili. Mbona 200,000 nyingi?
Kwa Lavalava hutaki afike.
Sitaki Lavalava afike huko. Lavalava piga simu wangu na milioni 1, si milioni 1 bwana. Ah, basi milioni 10 tunakuomba. Mtu ana nafasi ile Lavalava anayo, sababu Watanzania sisi tulivyo nature yetu. Mtanzania nature yetu sisi ndio mbaya. Mtu anakusupport, ukifika level fulani analizika. Ukitaka kupiga hatua mbele tu tunaweka nongo. Kwa hiyo Lavalava unaweza kuposti magari, nyumba, sisi Tanzania wengi tunachukia, tuna mind. Mimi siwezi kumind, sababu mwenyewe najitafuta. Kwa sababu mwanangu nikipata gari na fly, lakini sasa kuna Tanzania anapenda na msenge ni watu postia magari ya nini sasa? Huwa tupostia nini wakati ya maisha? Kuwa humble. Kwani Mbosso hana vitu au Marioo hana au Alikiba hana? Ushaona Alikiba anaposti vitu? Mwangalia Alikiba. Kila siku Alikiba kama yupo muda wote kwa sababu gani? Anafanya vitu Alikiba msanii tajiri.
Alikiba hana nyumba.
Unajua kana nafikiri Alikiba hana. Alikiba anazo nyumba kibao. Kibao Alikiba msanii, inawezekana Alikiba ndo msanii tajiri kuliko namba moja dunia Tanzania basi tu, sio mtu wa makuu. Lakini haposti hivyo vitu. Sasa Lavalava nini sasa? Yaani mtoka Wasafi ndo akakumshinda na Diamond kimya kimya.
Unataka shindana na tajiri ili asione.
Eh, tulio yaani nataka kuonekana mimi sio mnyonge. Ah, Lavalava tunajua Lavalava sio mnyonge. Tunajua kila mtu sio mnyonge. Kitendo cha kumpa mamako tu nyumba yetu tushajua wewe mnyonge. Basi toa ngoma. Toa ngoma Lavalava. Toa ngoma baba. Toa ngoma Lavalava. Mimi kiu yangu ukitoa ngoma, huko ngoma una hit, kisha ukishukuta ukiachia bwana una ngoma, una gari, mtu ana muziki wake umemlipa. Lakini watu wa gari muziki ulipi tunakuulizaje Lavalava? Alafu analamba lips. Tena tukajiuliza mara mbili ndugu yetu vipi?
Tutakukagua mwili.
Tutakukagua mwili. Hivyo. Kwa hiyo unapofanya kazi alafu ndio tupostia matunda, sisi tunasema yes mwanangu mpambanaji. Lakini ukianza kuposti matunda kabla ya kazi, tunasema unapambaniwa. Na nakupambania nani? Mwanamke, mwanaume? Mbona mimi napambaniwa na mwanamke?
Ngoja nimevaa taulo.
Unapambana na mwanamke.
Mpambanaji.
Hapo nilitaka nije hapo hapo mkali kwenye ile story ya nyumba ya Lavalava baada ya kuposti. Watu wakasema au huyu ana mshangazi analelewa na nini? Nikaona watu wengine wanasema siku hizi hata watoto wa kiume wanadanga.
Kaka, hiyo kweli. Yaani kweli kwenye kudanga hapo kweli. Mimi bwana sikufichi. Lazima tuzungumze ukweli. Wanawake wana hela ila apende kujionyesha. Kaka, mimi sasa hivi unafikiri mimi nafanya kazi gani? Lakini unakuta na taulo niko zangu nimetoa. Si unakuta gorofani? Mimi nakaa huku. Wewe mimi nakaa wapi? Cha sasa unajua mimi nakaa Goba, lakini nimekuta Masaki nimechilia gorofani huko. Nikamwona ndani jao kuna picha za mwanamke wangu yeye huko. Maisha simple. Bora hata mimi naonekana sasa fresh. Nafanya mazoezi naingia gym kwa sababu ya mademu.
Kwa mkali na wewe unakubali kwamba na wewe pia ni mdanganyi.
Kaka, mimi sio muongo. Mimi sio mdangaji, natoa huduma kwa wanawake wenye hela. Wanawake wadanganyi si wanawake. Mimi ni mtu wa huduma kwa wanawake. Sababu mambo maisha hivi, kuna watu mahusiano serious hivi uongo.
Yaani hiyo ngoja mmebadilishia lugha. Yaani wanawake ndio wadangaji na wanaume ambao ni wadangaji ni watoa huduma.
Tunatoa huduma, Priority au priority service to ladies. Priority services.
Watoa huduma kwa wanawake.
Sisi wanaume ni watu wa huduma kwa sababu wanawake wanapenda wanaume warefu, tumejaajaa kidogo, watu wa gym gym. Tunaweza kuganda kwenye kiuno hata dakika 40, 50 tunaweza. Tunaweza kurudia rudia tunaweza. Nafasi kama tuitumie, uone wakati mwingine unajua sisi wewe vipaji vyetu huko Mungu atuletu, maana kunapata riziki kweli kweli. Mimi kama nilipata riziki. Hebu kule riziki kweli napata. Yesu kutumia sio 500,000, sio milioni 1, milioni 2, hiyo alhamdulillah. Yaani riziki kwa wanawake mimi napata, sio muongo bwana. Lazima tuambiane ukweli jamani. Hii fursa mimi napata alhamdulillah. Sasa nataka nihamie Zanzibar. Nikihamia Zanzibar kule huenda sababu wanawake wa Zanzibar sasa hivi wana hela.
Hatari.
Natamani kusema najiuza hela sijiuzi. Natumia mwili wangu.
Unatamani kusema unajiuza
Lakini sijiuzi, natumia mwili wangu ipasavyo.
Kwa hiyo kama ndugu yako Lavalava naye ushamuingiza kwenye mfumo.
Tungejuana. Lakini mbona kila kiangalia system yetu hayupo Lavalava, ndo hapo kinachoniumiza kichwa. Atoe ngoma.
Kwenye hii harakati zetu za kutoa huduma kwa wanawake hayupo.
Simuoni. Anatoa wapi? Sio mambo ya simuoni Lavalava.
Na asingeweza kwa sababu yes,
Yes bado yes mraka kama hela ni laini, chips sahani tatu, chips yai sahani tatu.
Asingeweza.
Asingeweza. Mikiki haiwezi. Maana kukaa chumvini nusu saa mtu anakaa hivi sio masiara. Tulia. Inahitaji roho na ujasiri.
Kwa mtu sasa akikuona mkali na maisha mazuri, una gari kali, una nini,
Asishangae. Mimi na kazi zangu mwenyewe nimejiajiri ambayo serikali bado haijaipitisha. Yaani mimi silipi kodi TRA. Sisi kazi zetu hazitakiwi TRA sio au sio TBS kuthibitishwa. Tunajithibitisha wenyewe bwana uko sawa, uko sawa, umepima nimepima basi.
Bwana tukapime tukapime.
Tumejiajiri.
Ukimaliza hapo 500,000.
Milioni. Inaangalika yupo koje. Kama mzuri hata laki. Ila kama maki mimi napendaga ajabu ajabu. Vitu ndio vinatoa hela vya maana milioni 2, milioni 3.
Vya ajabu.
Wajenga kimya kimya kisha na kesho kutwa hiyo. Lavalava anafanya kazi gani? Mimi kazi yangu imejulikana. Lavalava anafanya kazi gani?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.